Ni siku nyingine tena, ila wakati ni ule ule wa kukutana hapa hapa TBC1. Mimi ni Anti Wasila. Leo tupo Kitunda Kibeberu, kata ya Mzinga, shule ya awali na msingi Pasafly. Watoto wameniambia wamekuandalia vitu vingi sana. Watoto wazuri, basi itikieni eh. Amjambo, mmewaandalia nini watoto wanaoangalia katika kipindi cha Nyota Njema? Hapana, kwani nyie hamjajiandaa na vitendawili na hadithi?
Tumeandaa.
Na nini pia mmeandaa?
Yes.
Ah, jamani, hamjaweka hata maigizo?
Yes.
Mnayo maigizo eh? Vizuri, watoto wazuri wamesema wamekuandalia vitendawili, hadithi pamoja na maigizo. Uwe nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Iyo.
Nyota Njema.
Mtoto mzuri, na sasa tunaanza kipindi chetu rasmi cha Nyota Njema hapa hapa TBC1. Tunaenda kuanza na wimbo wa taifa, halafu tunaendelea na nyimbo za kizalendo, ambayo ya kwanza watoto ni
Amani.
Ya pili
Tanzania.
Na ya tatu
Mungu ibariki.
Vizuri. Sasa mtoto mzuri, nenda kajifunze. Baada ya hapo nitarudi kwako kukusikiliza. Tuendelee na kipindi chetu cha Nyota Njema.
Nyota Njema. Mungu ibariki Afrika. Wabariki viongozi wake. Heshima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu. Afrika na watu wake. Ibariki.
Mzuri ambayo unatuangalia katika kipindi cha Nyota Njema, bado tunaendelea kujifunza na kuburudika pia, na sasa tunaenda kwenye vitendawili. Watoto jamani, kumbe mimi ni mwalimu. Aya, vitendawili. Nani wa kwanza atatolea kitendawili kizuri? Sasa aya, njoo sasa. Kabla ya kutoa kitendawili unajitambulisha kwanza jina lako, unatuambia unasoma shule gani, alafu unasema kitendawili, tunaitikia tega, unaenda kutolea kitendawili chako. Umesikia mtoto mzuri?
Jina langu ni Suhana Ramadhani Majidi. Kitendawili. Nyumba yangu hamna funguo.
Ametuambia nyumba yake hamna nini? Kwa hiyo amejenga nyumba alafu funguo haina. Kwa hiyo sijui anaingiaje ndani. Nani atatuambia jibu la kitendawili chetu? Tumchague nani? Nani tumchague?
Karen Kajito.
Nani?
Karen Kajito.
Aya, alotajwa asimama tu hapo hapo kusema.
Kwa majina Karen Nelson Kagito. Jibu lake ni yai.
Amepatia? Aya, tuwapongeze wote. Mwingine kitendawili kizuri, mwingine. Haya, simama wewe hapo hapo. Tumwangalie mwenzetu. Tumsikilize.
Kwa majina naitwa Margaret David Nyako. Ninasoma katika shule ya msingi Pasafly Pre and Primary School. Kitendawili. Tajiri wa rangi.
Tunaweza tukajibu wote. Tajiri wa rangi jibu lake nini? Wamepatia?
Ndio.
Haya, tujipongeze kwa wote.
Hongera. Imara.
Haya, mwingine kitendawili kizuri aje mtoto wa kiume. Njoo, njoo hapa. Njoo mbio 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 mbio. Matthew.
Kwa majina naitwa Matthew Upendo Mhema. Nasoma katika shule ya msingi Pasafly. Kitendawili. Bomu la machozi baridi.
Rudia.
Bomu la machozi baridi.
Aya, ametuambia bomu la machozi baridi. Jibu lake nini? Nani tumchague atujibie? Aya, njoo haraka, njoo njoo kutujibia.
Kwa majina naitwa Faizi Mzee Nasibu. Jibu lake ni moshi.
Amepatia? Aya, tuwapongeze kwa wote. Aya, njoo na wewe uko kona kabisa mwisho huko, njoo haraka haraka haraka.
Angel.
Angel, njoo haraka Angel. Angel njoo na tupe kitendawili chako kizuri, pita hata kule. Asimama tu hapo hapo. Atuambie Angel.
Kwa majina naitwa Angel Theobald. Shule yangu ni Pasafly. Kitendawili. Haraka haraka.
Alete tujibu wote haraka haraka. Tujipongeze.
Hongera. Imara.
Kitendawili kinachofuata mtoto wa kiume tena aje, njoo. Anaitwa Uzaif. Haya,
Kwa majina naitwa Salmu Hamis. Ninasoma shule ya Pasafly. Kitendawili. Kuku katagia mibani.
Jamani, kuku wake katagia mibani. Ana kuku wengi alafu anatagia mibani. Jibu lake nini?
Nanasi.
Haya, tujipongeze kwa wote.
Hongera. Imara. Wow.
Kitendawili cha mwisho tuchukue kwa nani cha mwisho? Nani? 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 Nani?
Kwa majina naitwa George Roger Mjagala. Nasoma shule ya Pasafly. Kitendawili.
Kuni chini ugali.
Nani atujibie? Tumchague nani? Mimi nitamchagua Michael. Ehe, anjoo tujibie.
Kwa majina naitwa Sanctus Kions Kambona. Jibu lake ni muogo.
Amepatia? Aya, tuwapongeze wote. Aya, tumalize na huyu sasa.
Kwa majina anaitwa Mariam Rajabu, ninasoma shule ya Pasafly. Kitendawili. Babu kalala ndevu nje.
Amesema babu kalala ndevu nje. Jamani, jamani, jamani. Aya, jibu lake nini?
Mwili.
Ah?
Mwili.
Aya, tujipongeze wote.
Ongera. Imara. Kwa.
Aya, nyota njema.
Na TBC.
TBC. Nyota njema.
Na TBC.
TBC.
Ukweli na
Sasa mimi nataka hadithi, hadithi nzuri. Iwe fupi. Mmesikia kwanza, isiwe ndefu eh? Iwe fupi, alafu iwe na funzo ili tujifunze. Si ndio hivyo watoto wazuri? Eh? Aya, nani wa kwanza atatutolea hadithi? Hadithi. Kwanza tujibu hadithi, hadithi. Aya, sasa ukweli uje ili tukolee. Nani wa kwanza atakuja? Hapana. Ehe.
Kwa jina naitwa Matthew Upendo Mhema. Hadithi hadithi. Hapo zamani za kale palitokea na marafiki waitwao fisi na mbwa mwitu. Fisi na mbwa mwitu walikuwa marafiki wakubwa sana. Bundi aliwaonea wivu kwa kuwa walikuwa wanapendana sana. Bundi akatafuta mbinu ya kuwachonganisha fisi na mbwa mwitu. Bundi akaenda kwa fisi akamwambia, rafiki yangu, ngoja nikwambie siri niliyokuwa nayo moyoni. Bundi akasema, rafiki yako mbwa mwitu anakutukana na kukuchafulia jina lako. Baada ya fisi kusikia hivyo, akaenda kuchimba shimo. Baada ya hapo fisi akaenda kumwita mbwa mwitu. Mbwa mwitu, nenda kachukue nyama shimoni. Baada ya mbwa mwitu kusikia hivyo, akaenda shimoni. Kwa bahati mbaya alivyoenda akadumbukia. Baada ya mbwa mwitu kudumbukia, fisi akaenda kuchukua mchanga na kumfukia. Hadithi yangu imeishia hapo. Wanafunzi wenzangu, hadithi hii inatufundisha nini?
Mpe maiki. Sogea hapa hapa njoo. Haya, hapo hapo.
Kwa majina naitwa Beatrice Didadi Safina. Jibu lake ni usiwe na tamaa.
Amepatia vizuri? Ndio. Mwenye hadithi ametuambia amepatia. Ehe, haya tuwapongeze wote.
Hongera. Imara. Kwa majina anaitwa Karen Edison Kagito. Hadithi hadithi. Hadithi njoo, kweli njoo, tamkolea. Hapo zamani za kale walitokea marafiki wawili ambao ni kuku na mwewe. Kuku na mwewe walikuwa marafiki wakubwa sana. Siku moja kulikuwa siku ya njaa. Mwewe alitaga mayai matatu na kuku alitaga mayai matatu. Wote walitotoa. Siku moja mwewe alimwambia kuku, "Kuku, twende tukawinde porini, swala mmoja ataweza kututosha sisi."
Kuku akakubali, akasema sawa, ngoja nikawaweke watoto wangu. Mwewe akamsubiri kuku na akashuka chini juu ya mti. Kuku alivyokuja wakaenda porini. Walivyofika njiani, mwewe akamwambia kuku, nimesahau manati nyumbani, unaweza ukanisubiria hapa hapa? Kuku akasema sawa. Mwewe akakimbia haraka nyumbani. Kumbe mwewe alimdanganya kuku. Alivyofika nyumbani, aliwala vifaranga wote vya kuku watatu, vifaranga vyote vitatu. Akasema, kuku hapa akija nitatafuta mbinu ya kumwambia. Mwewe akapanda juu ya mti na akakaa na watoto wake akalala. Kule kwa kuku, kuku akaanza kufikiria, kwa nini mwewe arudi? Nisije nikawa mwewe ameliwa na mnyama mkali. Mwenyewe hapa binadamu wananipenda kunila, ngoja nirudi nyumbani. Akakimbia nyumbani. Alipofika nyumbani akamkuta mwewe amekaa juu ya mti. Akamuuliza mwewe, mwewe, kwa nini umechelewa kurudi? Mwewe akamjibu, nimetafuta sana manati lakini sikuipata, nikaamua tu nibaki nyumbani. Mwewe akaenda pale ambapo aliwahifadhi watoto wake. Alipofika pale hakuwakuta watoto wake. Akasema, watoto wangu wako wapi? Ngoja nimuulize mwewe. Akaenda kwa mwewe, akamuuliza mwewe, mwewe, watoto wangu wako wapi? Mwewe akajibu, nimewageuza wakawa kitoweo changu. Kuku akasema, sitawahi kukusamehe kamwe. Hadi leo kuku na mwewe ni maadui. Asanteni. Wanafunzi wenzangu, hadithi hii inafundisha nini? Karibu.
Kwa majina naitwa Karim Faisal Mahenge. Hadithi hii inatufundisha tusiwe waongo.
Kwani sisi ni waongo? Sio waongo eh. Na hatuwezi kuwa waongo eh? Vizuri. Na mwenzetu ametufundisha pia tusiwe nini? Aya, tuwapongeze wote. Na mwingine hapa tupo na huyu Mage Mahenge. Anaitwa nani? Mage, wewe ndo Mahenge.
Kwa majina naitwa Karim Faisal Mahenge. Shule yangu ni Pasafly. Hadithi hadithi. Hapa zamani za kale kulikuwa na mnyama aitwaye mbweha. Siku hiyo ilikuwa siku ya njaa. Mbweha aliamua kwenda porini kuwinda. Alivyofika kule akakutana na mto mkubwa. Alivyofika pale kwenye mto alijiona kwenye picha. Alizani ni kitoweo anaweza akakila. Alisema ngoja nikakifuate. Alivyoenda alikuta hamna kitu. Akazama chini. Hadithi yangu imeishia hapa. Wanafunzi wenzangu, hadithi hii inatufundisha nini?
Njoo haraka haraka. Twende hapo hapo.
Kwa majina naitwa Zayuni Ismaili Mtingala. Hadithi hii inatufundisha tusiwe waroho.
Ni kweli. Tusiwe nini? Na ila sisi sio waroho pia eh? Ila pia na mwenzetu ametufundisha tusiwe nini? Aya, tuwapongeze. Allen yuko wapi? Yuko wapi Allen? Anjo tumalize na wewe Allen. Chap chap maliza na wewe.
Kwa majina naitwa Allen Aden. Hadithi hadithi. Hapo zamani za kale palikuwa paka na mbwa. Paka na mbwa walikuwa marafiki sana.
Mbwa alienda nyumbani na paka alienda nyumbani kwake. Mbwa aliondoka. Paka alienda kwa rafiki yake mbwa, akumkuta. Mbwa aliondoka, kwa hiyo paka alienda kumtafuta rafiki yake. Paka hakumuona. Alienda kumtafuta sana, hakumpata. Alienda nyumbani kwake paka. Nani mbwa alirudi nyumbani, alienda nyumbani kwa mbwa. Alimuuliza paka, paka, mbwa ulienda wapi? Mimi nilienda mbali sana. Kwa sababu huko nipata, nilienda mbali sana huko. Paka akasema, mi kutafuta sana paka nimechoka. Hadithi yangu imeishia hapo. Wanafunzi wenzangu, hadithi inafundisha nini?
Tuambie.
Kwa majina naitwa Mariam Kalukula Ramadhani. Hadithi hii inatufundisha tusiwe tunatoroka.
Ni kweli yale?
Ndio.
Tusiwe tunatoroka.
Ndio.
Ila sisi hatutoroki, eh? Vizuri, ehe. Aya, tujipongeze pia.
Wow.
Nyota njema
Na TBC.
TBC.
Kweli.
Nyota njema
Na TBC.
TBC.
Kweli na uhakika.
Sasa mi nataka mafumbo. Nayapataje? Eh? Nayapataje mafumbo? Michael, utanipa mafumbo? Utanipa fumbo? So Michael unanipa nahau? Eh? Unanipa nini?
Kwa majina naitwa Michael Kofi Kasharaba. Fumbo fumbo. Fumbo fumbo. Dada yangu anaumwa, lakini yeye dawa yake ni limao. Sasa kuna huo mti chini kuna nyoka anaitwa snake dead. Nitafanyaje fanyaje hadi nitapata?
Nani anakuja kutufumbulia? Tumtaje. Nani? Anaitwa nani? James. James, njoo hapa, atujibie wewe sasa, zamu yako.
Kwa majina naitwa James Melkior Mloso, nasoma shule ya Pasafly. Jibu lake ni nitachukua jiwe nitatupa kwenye maji, litaelea dubwi kule, mlinzi ataondoka, nitakwenda kuchukua chungwa.
Amepatia vizuri Angel, eh? Haya, tuwapongeze wote. Haya, tumalize na mwisho katika fumbo ni nani? Njoo haraka.
Kwa majina anaitwa Faizi Mzee Nasibu. Fumbo fumbo. Fumbo fumbo. Nilikuwa nataka kupita kwenye mto. Huo mto ulikuwepo hauna daraja. Je, nitafanyaje fanyaje mpaka nipite?
Chagulia mtu wewe.
Kwa majina naitwa Saxton Chanus Kambona. Nasoma Pasafly. Jibu lake ni boti.
Amekosea naye? Jamani, mbona amepata? Amepata, amekosa. Amekosa. Tumchague na mwingine wa mwisho nani? Ambaye hajashika kabisa maiki yetu ndo tumchague. Nani? Huyu hapa. Tumpe huyu nafasi na yupo karibu, ehe.
Kwa majina naitwa Noli Nemi, jibu lake nitaogelea.
Amekosea? Au mtampa mji mwenzenu? Tumpe mji. Aende wapi?
Aende
Wapi?
sio Dubai.
Nataka tende. Aende wapi?
Aende Dodoma.
Aende Dodoma, arudi na zabibu. Akienda arudi na zabibu, arudi na jibu. Arudi na jibu.
Simiyu.
Simiyu.
Kuna mwingine wa kujibu au tumpe atujibie? Ah, udhaifu wewe kweli. Kuna mwingine wa kujibu? Ah, tumpe udhaifu.
Kwa majina naitwa Salma Hamisi. Nasoma shule ya Pasafly. Jibu lake ni unachukua mbao ndefu unaiweka pale, unaipima, unaweza ukapita.
Amepatia? Ah, udhaifu mbona unaniangusha? Aya, ameenda Dodoma ametuletea zabibu, ameenda Dubai katuletea tende, sasa anatupa jibu letu. Ehe, tupe jibu.
Jibu lake ni nitautoa ule mto kisha nitapita.
Sasa mbona mnapinga nini? Mnabishana na mwenye swali. Aya, tumpongeze basi.
Hongera. Wow.
Watoto wazuri. Nyota njema.
TBC.
TBC.
Ukweli na uhakika.
Mna methali au mna misemo? Methali mnazo? Ngapi? Nyingi. Nianze na nani ambaye hajashika maiki yangu? Ambaye hajashika maiki kabisa ndo nataka nianze naye. Njoo. Wewe nawe hujashika? Ah, shika haya.
Kwa jina naitwa Isra Mohamed Idi. Nasoma shule ya Pasafly. Haraka haraka.
Mi amesema haraka haraka, tunajibu kwa wote hiyo, si ndio hivyo? Ehe, haraka haraka. Vizuri, tumpongeze. Ehe, mwingine methali nzuri nani? Njoo. Njoo, njoo mbio haraka sana. Pita hivi huko utaumia baby, pita hivi. Ehe.
Kwa majina naitwa Abigail Hussein. Maji yakimwagika.
Ametuambia maji yakimwagika basi tutulie kwanza. Tunajibu wote, si tunaijua wote? Ehe, haya tujibu wote.
Hayazoleki.
Maji yakimwagika hayazoleki. Tumpongeze mwenzetu.
Hongera.
Imara.
Wow.
Wow.
Wa mwisho je? Nani wa mwisho ambaye hajachukua maiki yetu ni nani? Ni nani?
Kwa majina naitwa Mariam Kalukula Ramadhani. Nipo hapa kutaja methali isemayo mezea mate.
Nani anatujibia? Ehe, ndio. Zayuni. Aya, mpe Zayuni atujibie.
Kwa majina naitwa Zayuni Ismaili Mtingala. Jibu lake ni tamani.
Amepatia?
Ndio.
Aya, tujipongeze kwa wote.
Hongera. Imara. Wow.
Aya, watoto wazuri. Nyota njema. TBC. Mimi nataka mniambie, kwani bendera ina rangi ngapi? Moja, mbili, ngapi? Waongo. Waongo. Kwa hiyo bendera yetu ina rangi ngapi? Ya kwanza
Blue.
ya pili, ya tatu, ya nne,
Njano. Nyeusi. Kijani.
Aya, tujipongeze wote.
Hongera.
Imara. Wow.
Sasa mimi nataka mniambie kitu hichi kimoja. Nyinyi si mpo darasani mnasoma eh? Si mnakuja shule kila siku eh? Sasa mkimaliza kusoma sasa hivi si mnakuwa mna ndoto zenu za baadaye nyinyi? Au hamna ndoto nyinyi?
Sasa nataka mtoto mmoja mmoja niambie ndoto yake. Mnaelewa nikiwaambia ndoto? Ndio. Nani ataniambia? Tuambie, tufafanulie nikisema hivyo mnaelewa nini?
Ndoto yako ya baadaye ni unataka kuwa nani?
Ehe, kwa mfano wewe sasa unataka kuwa nani?
Mwanajeshi.
Ehe, tumemwelewa mwenzetu? Ndio. Tumemwelewa vizuri mwenzetu? Ndio. Kwanza tumpongeze mwanajeshi wetu wa baadaye.
Hongera.
Ambaye hajakamata hii, hajatuambie ndoto yake.
Joyce Sisa.
Haya, Joyce, ehe.
Kwa majina naitwa Joyce Ezekiel Mswaja. Shule yangu ni Pasafly. Ndoto yangu ni mwalimu.
Ndoto yake anataka kuwa mwalimu. Mmemsikia jamani? Mtoto mzuri anataka kuwa mwalimu. Kwa nini unataka kuwa mwalimu Joyce?
Nataka nifundishe.
Unataka ufundishe watu eh? Jamani Joyce, utatimiza ndoto yako, mtoto mzuri. Tumpongeze Joyce.
Hongera. Wow.
Mwingine ambaye hajaja hapa kabisa kabisa ni nani? Ambaye hajaja hapa mimi ndo nataka. Nani? Mwingine? Nani mwingine? Udhaifu wewe, tuje kwa huyu sasa.
Kwa majina naitwa Sadu Salim Sadiki. Nikikuwa mkubwa nataka niwe polisi.
Anataka awe polisi. Nani? Ah, jamani, akiwa mkubwa anataka awe polisi. Mmesikia? Akiwa mkubwa anataka kuwa nani? Polisi. Tumpigie makofi. Nani mwingine wa mwisho?
Kwa majina naitwa Jaden Victor Chiamba. Shule yangu inaitwa Pasafly and Primary School.
Ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Afande.
Anataka kuwa nani? Afande. Ah, tumpongeze na yeye.
Imara. Wow.
Haya, watoto wazuri, jipongezeni tena ya mwisho. Haya, bye.
Nyota njema.
Kwa majina naitwa Gian Ashraf Lukamba. Nasoma shule ya awali na msingi Pasafly. Niko darasa la kwanza. Leo naletea historia fupi ya Tanzania. Tanzania ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ziliungana mwaka 1964. Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961. Hayati Mwalimu Nyerere alisaidia Tanganyika kupata uhuru. Rais wa kwanza wa Tanzania ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rais wa pili wa Tanzania ni hayati Dr. Ali Hassan Mwinyi. Rais wa tatu ni hayati Benjamin Mkapa. Rais wa nne ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Rais wa tano ni hayati Dr. John Pombe Magufuli. Rais wa sita ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni.
Tumpongeze mwenzetu. Tumpongeze tena.
Nyota njema.
Kwa majina naitwa James Michael Mlosi. Niko hapa kuelezea nini maana ya mlo kamili. Mlo kamili ni muunganiko wa virutubisho vyote vinavyohitajika mwilini. Kwa mfano, vitamini, madini chumvi, protini, wanga na mafuta. Asanteni.
Kwa majina naitwa Matthew Upendo Mhema. Nipo hapa kuelezea kundi moja la chakula linaloitwa vitamini. Vitamini ni chakula kinachotulinda dhidi ya magonjwa. Kwa mfano, vitamini hutokana na Na matunda na mboga za majani. Mfano wa vitamini ni machungwa, maembe na ndizi.
Kwa majina naitwa Karen Edison Kadito. Nipo hapa kuelezea kundi moja katika mlo kamili ambalo ni madini chumvi. Madini chumvi husaidia mifupa kupata nguvu. Mfano wa madini chumvi: maji na chumvi. Asanteni.
Kwa majina naitwa Faizi Mzee Nasibu. Nimekuja hapa kueleza kundi mojawapo katika mlo kamili ambalo ni protini. Protini hutusaidia kuimarisha mwili na kukua. Mfano wa protini ni maharagwe na mengine kama mayai na maziwa. Asanteni.
Kwa majina naitwa Wilson Ifred Makota. Nipo hapa kuelezea kundi moja la chakula liitwalo mafuta. Mafuta husaidia mwili kupata joto. Mfano wa vyakula na mafuta ni parachichi, karanga na mingine ni siagi na korosho. Asanteni.
Kwa majina naitwa Karim Faisal Maenge. Nipo hapa kuelezea kundi moja la chakula liitwalo wanga. Wanga hutusaidia tuwe na nguvu. Kwa mfano wa wanga ni mkate, mchele, ndizi na vingine kama mahindi na viazi. Asanteni. Nitachukua kila kitu kwenye makundi mbalimbali kama vile nitachukua mchele, nitachukua parachichi, nitachukua maharage, nitachukua na maji na karoti.
Hii sasa ndiyo mlo kamili. Nashauri wazazi wawape watoto wao mlo kamili. Asanteni.
Nyota njema.
Mzuri unayenitazama na kunisikiliza.
Natumaini haujambo. Leo tutabaini vitendo vinavyosaidia kutawala hisia. Mtoto mzuri, hisia kila mtu anazo. Wewe pia unazo hisia. Kupenda au kuchukia kitu kunasababishwa na hisia. Leo tutajifunza vitu vinavyosaidia kutawala hisia zetu, sawa eh?
Sawa.
Haya basi, nisikilize vizuri, nikusimulie hadithi ya mtoto mchoyo na marafiki zake, sawa eh?
Sawa.
Hapo zamani kwenye kijiji cha Mwendapole kulikuwa na mtoto aliyeitwa Chauchoyo. Kulikuwa na mtoto anaitwa nani?
Chauchoyo.
Ndiyo, aliitwa Chauchoyo. Jina la Chauchoyo lilitokana na tabia yake ya uchoyo. Basi watoto wenzake walikuwa hawapendi kucheza naye kwa sababu alikuwa mchoyo wa vitu vyake. Watoto wenzake walikuwa hawapendi kucheza naye kwa sababu gani?
Alikuwa mchoyo wa vitu vyake.
Ndiyo, kwa sababu alikuwa mchoyo wa vitu vyake. Umesikia hapo mtoto mzuri? Tabia ya mtoto mchoyo imesababisha hisia ya kuchukiwa na wenzake. Basi mtoto mzuri, na wewe usiwe mchoyo kwa sababu wenzako watakuwa hawakupendi, sawa eh?
Sawa.
Haya basi, siku moja Chauchoyo na marafiki zake walienda kisimani kuchota maji. Chauchoyo na marafiki zake walienda wapi?
Walienda kisimani kuchota maji.
Ndiyo, walienda kisimani kuchota maji. Njiani, Chauchoyo akautoa ubuyu akawa anakula. Wenzake wakawa wanamuomba, naomba, naomba ubuyu kidogo, mbegu moja tu. Wewe unapenda vitu vya wenzako eh? Vya kwako mchoyo eh? Tabia mbaya hiyo, wewe ni Chauchoyo. Wakawa wanambembeleza, lakini Chauchoyo aliwanyima kabisa, hakuwapa hata kidogo. Mtoto mzuri, umesikia Chauchoyo alifanya nini?
Aliwanyima wenzake ubuyu.
Ndiyo, Chauchoyo aliwanyima wenzake ubuyu. Kwa hiyo mtoto mzuri, ukiwa na kitu, jaribu kugawana na wenzako kwa sababu usipowapa watakasirika. Sasa tuendelee na hadithi yetu. Basi bwana, wakafika kisimani, wakachota maji, wote wakasaidiana kujitwisha ndoo zao na wakaanza kuondoka. Wakamwacha rafiki yao peke yake. Basi Chauchoyo akawa anawaita ili wamsaidie kujitwisha ndoo ya maji, lakini hawakurudi. Chauchoyo akamwaga maji yote, akabeba ndoo yake, akaanza kurudi nyumbani kwao huku akiwa analia. Mtoto mzuri, unadhani kwa nini Chauchoyo alilia?
Alilia kwa sababu wenzake walikataa kumsaidia. Hivyo tunatakiwa tusaidiane. Pia mwenzako akikukosea umsamehe. Mtoto mzuri unanitazama na kunisikiliza.
Hebu niambie kama kweli ulikuwa unasikiliza hadithi ya Chauchoyo. Ehe. Chauchoyo alimwaga maji akarudi nyumbani huku akiwa anafanya nini?
Analia.
Ndiyo, alirudi nyumbani akiwa analia. Mtoto mzuri, ukiwa mchoyo, marafiki zako watakuacha. Uchoyo ni tabia mbaya sana. Hebu rudia nilichosema. Nimesema uchoyo ni nini?
Tabia mbaya sana.
Ndiyo, uchoyo ni tabia mbaya. Ili uwe mtoto mzuri, unatakiwa uwe na tabia nzuri, sawa?
Sawa.
Ehe, usiwe mjeuri na usiwe mchoyo kama mtoto Chauchoyo uliyemsikia kwenye hadithi, sawa?
Sawa.
Vizuri. Hebu basi nipigie makofi unipongeze na mimi kwa hadithi nzuri nilokusimulia. Hongera sana mtoto unayenisikiliza. Natumaini umeielewa hadithi yangu eh?
Ehe, si unakumbuka matendo ya kutawala hisia? Ehe, tunatakiwa kusaidiana, kuheshimiana, kugawana na kupendana. Tupendane watoto wazuri, eh?
Ndiyo.
Ehe.
Tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane, watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane. Oh. Tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane, watoto tupendane, tuheshimiane, tuishi na watu vizuri, tushirikiane. Oh.
Haya, tumefika mwisho wa somo letu. Hadi siku nyingine, kwa heri.
Nyota njema.
Mtoto mzuri, na hapa ndio tumetamatisha rasmi kipindi chetu kwa leo kutoka hapa Kitunda Kibeberu, kata ya Mzinga, shule ya awali na msingi Pasafly. Mimi ni Anti Wasila, sina la ziada kwa leo, tunasema kwa heri.